Yes, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Another time, another day. It's your boy Sammy Sago right here.
It's your girl Suzy K, sorry baby bana, ni aje uko fresh bana? Kama kawaida tuko ndani ya ENEWZ, tumeshakutayarisha zile story kubwa kabisa siku ya leo, lakini bado tunakukumbusha kuendelea kucheza tatu mzuka. Kama hujafanya hivyo mpaka sasa hivi, hakikisha unafanya hivyo sasa hivi, na ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza hapo, weka ile namba ya bahati ambayo inaweza ikawa ni 672 bila kuacha nafasi. Andika EATV then weka kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Ukimaliza hapo chill, relax. Au unaweza ukaleta SMS kama umejishindia kiasi fulani cha fedha au umeweza kuingia katika ile draw kubwa kabisa ambayo inachezeshwa siku ya Jumapili. So kama hujafanya hivyo mpaka sasa hivi, hakikisha unafanya hivyo
Yes, cheza mara nyingi uwezavyo, play and win tatu mzuka. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Nikki wa Pili anasema usitegemee kumwona mke wake na makeup.
Lakini zile za kuchorwa kutinda nyusi wifi yetu kwa Nikki hata kuwa nazo.
Ubaya wa zile ni kwamba baada ya muda fulani zinakuwa sio zenyewe.
Lakini pia kwenye muziki wa taarab, Amigo anasema Thabit Abdul na Omari wanazingua.
Tego. Tego maanake inaonekana kama umepita kwenye jina lake hivi hapo.
Omar Tego mvunja kuni tu, achana naye. Siwezi kujipanga kupitia mtu ambaye hana uwezo wa kushindana na mimi. Hicho kitu ambacho sijakifikiria.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo katika KKM kutoka katika mitandao tuko na Bongo Flava Diva herself, namzungumzia Gigy Money, Gigy Mahela bana.
kutoka katika mitandao. Gigy Mapesa bana. Kuna video inamuonyesha Gigy akiwa amekaa na Mo J, design kama akiwa ameachia tumbo lake wazi hivi, tukaliona tumbo lake lilivyo na nini, lakini sasa hivi tumbo limekuwa kubwa sana.
Yes, Gigy Money ana ujauzito na anategemea kupata mtoto wake wa kwanza.
Wa kwanza Candy,
So far mtoto huyu anaitwa Kendi kwa sababu tunamwona anajiita Mama Kendi, anamuita pia Mo J Baba Kendi.
sasa ndo awe wa kiume sasa.
Hata akiwa wa kiume bado ataweza kuitwa Kendi.
Candy, no, Candy ni jina la kike.
Hujawahi kumuona mtu wa kiume anaitwa Kendi?
Dar. No.
Da, ze.
No, no.
Nafanya show na mtu mshamba.
No.
Yes, kwenye ENEWZ Short Back leo tunaangalia miongoni mwa story kubwa iliyotamba sana kwenye burudani mwaka 2017 pale ambapo Snoop Dogg alikuwa anamcriticize sana Donald Trump na Bow Wow alikuwa anamsupport Snoop Dogg. Mtangazaji wa kituo cha habari cha Fox alisema kwamba Snoop Dogg na Bow Wow, umeona bana, wana deserve kuuawa kwa sababu ya jinsi gani walivyokuwa wanamponda rais wa Marekani, Rais Donald Trump. Ni miongoni mwa story kubwa mwaka jana tunayo leo kwenye ENEWZ Shortback.
Got it, you ain't got it. You don't keep it duggy like I keep it duggy, little buddy. You ain't fresh as I'm in.
You ain't big, big whipping, you ain't steady tip, tipping, no girl getting homie, you ain't fresh as I'm in.
Hii ni ENEWZ Shortback. March 20 mwaka 2017, mtangazaji wa kituo cha runinga cha Fox News alitaka Snoop Dogg na Bow Wow wauawe kutokana na kitendo cha kumtukana rais wa Marekani Donald Trump.
I'm going down in history like American Bandstand. I stay fresh to death like the neighborhood man. I stay on the top 'cause I keep coming with man.
Akiongea katika kipindi cha The Five kinachoonyeshwa katika kituo hicho, Greg Gutfeld ambaye ni mmoja wa watangazaji wa kipindi hicho alitaka wasanii hao wauawe pamoja na kumuita Bow Wow majina kadhaa ya kumkashifu.
I keep on smoking. Young, but I'm ready, so that means I'm smoking. If you me nowadays, girl, a dog is smoking.
Mtangazaji huyo hasira zake zilijaa ikiwa ni siku chache tangu Snoop Dogg kuachia video na wimbo wa Lavender. Video hiyo ilionyesha vituko na kushawishi machafuko katika jamii. Video ya Lavender yake Snoop Dogg ilionyesha vituko vya mapolisi wanavyoua raia, lakini mwishoni mwa video hiyo ilionyesha kundi la African American wakiongozwa na Uncle Snoop wakimzunguka mtu aliyetengenezwa kwa makeup ili kuonekana kama Donald Trump na kuelekezewa bastola ambayo mwishoni ilifatuliwa. Mashairi ya wimbo huo yalimponda na kumkashifu rais huyo, huku Bow Wow akitweet kumsifia Uncle Snoop huku akimtukana zaidi Donald Trump. Hii ni ENEWZ Shortback. Mtaki Gamba.
Bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni ile time kabisa kukupa zile stories za town. Mimi naitwa Suzy aka Suri baby, niko na Sam Misago aka yake nitampa baadaye. Bwana, leo pia tuko na Nikki wa Pili. Kama umewahi kuona picha za Nikki wa Pili na mpenzi wake, utagundua kabisa ukimwangalia mpenzi wake utakuta yuko na natural hair, hana makeup na vitu kama hivyo hapo. So leo Nikki wa Pili anazungumzia hilo kwenye ENEWZ baada tu ya Dogo Janja kumpona na kumuita kwamba bwana, mbona kama ni mbaili hivi.
Yes, kama unazingatia sana post za Nikki wa Pili utagundua kwamba toka amekuwa kwenye relationship na yule mtoto mkali hivi wa UD, amekuwa akitoa sana advice kuhusiana na relationship, kama vile ni mara yake ya kwanza nikiwa kwenye mahusiano.
Yeah. Sana. Yani kwa kweli.
Ajida anajua sana.
Au inawezekana ndio amepata mtoto mkali kama vile ndio mara ya kwanza. Unajua kama amedata hivi.
Nikki wa Pili anasema hautakaa umuone mke wake au mpenzi wake akiwa amejipaka makeup, lakini pia kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV amezungumza kuhusiana na kampeni ya Namthamini.
Yes.
Nilichukulia kama utani tu kwa sababu hamna kitu kizuri kama asili. Sisi binadamu wenyewe ni wazuri kwa sababu ni asili. Kwa hiyo hakuna uzuri wowote unaweza kuzidi asili, na asili ukibadilisha mara nyingi unaiharibu. Kwa hiyo Dogo Janja alisema asili tuiachie misitu. Kwa kweli hamna uzuri kama asili. Leo hii duniani tunahangaika kutunza mazingira kwa sababu tunaharibu asili. Kwa hiyo mimi naamini uzuri wa msichana upo kwenye asili yake.
Na wale ambao wanadai kwamba eti Nikki wewe ni bahili, kuanzia kwenye mahusiano yako mpaka kufikia kwenye hatua za hata video zako umekuwa ukizitengeneza kiasili sana, unawaambiaje?
Mimi ni mtu creative. Kwa hiyo siamini katika material, naamini kwenye nguvu ya ubunifu. Kwa hiyo mara nyingi naekeza kwenye kazi yangu, naekeza nguvu kwenye ubunifu. So labda watu wanatafsiri hivyo, lakini ubunifu na nguvu mara elfu, mara bilioni. Ule jamaa aloimba this thing go krrrr, ta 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 ta, tunamjua ulimwengu mzima. Hajatumia hata senti moja kujipromote, wala hajawahi kuleta, wala sio yeye aliyekutumia ile clip yake kwenye WhatsApp, ulijikuta tu nakufikia. So hiyo ndo kitu ambacho mimi naamini.
Tegemee kumkuta wifi yetu na Peruvian hair.
Mimi napenda asili, kwa hiyo sitegemei, I don't think so, kwa sababu wapenzi huwa mnafanya kile kitu ambacho mpenzi wako anapenda. Kwa hiyo yeah.
On makeup,
Makeup labda kidogo, labda lipstick kidogo.
lakini zile za kuchorwa kutinda nyusi wifi yetu kwa Nikki hata kuwa nazo.
Ubaya wa zile ni kwamba baada ya muda fulani zinakuwa sio zenyewe. Kwa hiyo unaweza ukapiga makeup kuonekana vizuri, then ile makeup inavyoenda kuisha uzuri wenyewe unaisha.
Moja kati ya vitu ambavyo vilifanya umpende wifi yetu ni uhalisia.
Akili yake ya kichwa chake.
Unasema?
Akili ya kichwa chake.
Kuto kujiremba.
Akili ya kichwa chake. Mi waga msichana napenda akili yake zaidi kuliko mwili.
Kweli wewe ni baba K?
Babake maana yake ni nini?
Tunategemea mtoto.
Hapana, sio kweli.
Wifi yetu hana kibende.
Hana.
Amua dada kujitunza daima, msichana ukiwa smart utolia naima, utopangwa kama fungu ya nyanya ya daina, usikubali kulegea dunia huruma haina. Oh, how are you? Money never buy me, I buy you. Kipenda
Hii inatakiwa iendelee kwa sauti endelevu, lakini tunachangia, lakini bado mimi naona kwangu sio sustainable. Tutafute mbinu ambayo itakuwa sustainable, ambayo itaishi. Kwa mfano tumesikia sasa hivi kuna wito kila wilaya wameambiwa watengeneze viwanda 100. Kama unaweza kufikiria kwamba katika vile viwanda 100 vya kila wilaya kimoja ikawa cha pedi. Kwa hiyo pedi zingine zitakuwa za kuuza, alafu zingine zinatolewa kwa kila wilaya kwenye mashule. Inaweza kawa kitu fulani, lakini hapa tunachangia leo pedi ipo kila mwezi. Watu wanahitaji kila mwezi. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa kufikiria namna ambayo itakuwa ni endelevu na ya kudumu.
na rhyme na tiririka na hili gwaride, uwezo ukanifahamu kwa hili na lile. How are you? Money never buy me, I buy you. Kipenda jina langu tusitakudu, nije nikuchanue tuweka miguu.
Bana, leo kwenye muziki wa taarab katika ENEWZ ya EastAfricaTV tuko na Amigo ambaye ametangaza rasmi ameanzisha bendi yake inaitwa First Classic, na jina hili limetokana na mdhamini, mtu ambaye ameweka funds, ameweka mkwanja mrefu kwenye bendi hiyo. Bendi hiyo ameitambulisha jana na of course alifanya mkutano na vyombo vya habari na akasema kwamba ilikuwa ni ndoto yake Kuanzisha bendi yake binafsi toka ameondoka Jahazi Modern Taarab.
Yes. Mwenyewe.
Jambo lingine ambalo nilizungumza ni kwamba jina hili la First Classic lilishawahi kwa namna moja ama nyingine kutumika na msanii mwingine wa muziki wa taarab.
Kutumika
Amewazungumzia pia hapa Omari pamoja na Thabit Abdul kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV Amigo.
Abdul.
First Class Modern Taarab, vijana wa mwendo kasi hatupoi, aka kazi.
First
First Class Modern Taarab.
vipi, umejipanga vipi na ndugu yako nani wa kumuita nani, Omari Tego?
Omar Tego au Thabiti Abduli.
Thabiti Abduli kidogo atuache kidogo.
Bwana nina wengi.
Tego. Tego maanake inaonekana kama umepita kwenye jina lake hivi hapo.
Omar Tego mvunja kuni tu, achana naye. Siwezi kujipanga kupitia mtu ambaye hana uwezo wa kushindana na mimi. Hicho kitu ambacho sijakifikiria. Kwa hiyo siwezi kujipanga kwa msanii yote ambaye anaimba muziki wa taarab wa kiume. Hakuna mwanamuziki ambaye anaweza nikasema eti najipanga kwa mwanamuziki. Wote wavunja kuni tu. Mimi bwana, labda niseme tu kwa sababu mimi namshukuru, alafu namheshimu. Kwa sababu source mpaka nimefika hapa na ukomavu ni yeye mwenyewe Mzee Yusuf, lakini namwombea kheri huko aliko, mambo mengine aende vizuri, aende fresh, na si wengine atuombee mazuri, kama tukija kubadilika basi it's okay, ila situombee mabaya kwa sababu bado sisi tunatafuta.
Unakumbuka nini cha mwisho kutoka kwa Mzee Yusufu na unajivunia nini mpaka leo umeamua kuanzisha bendi yako?
Nakumbuka mara mwisho tu ambacho nachokumbuka mimi ni kwamba tunatoka almost miaka 4 nyuma au 5 kitu kama hicho, tunatoka Mwanza tunakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kurekebisha vitu fulani. Kuna vitu tulikuwa tunaongea kwenye ndege, ni mtu ambaye alinifanya niwe mkomavu kwa neno ambalo niliongea. Nilimwambia nataka kufanya kazi na wewe. Cha kwanza akaniambia, wewe sijui dada, unajua kuna vitu fulani alikuwa anaviongea, lakini mwisho wa siku nikaja kuvijua kwamba alikuwa ananiambia believe in yourself, unaweza. Kwa hiyo ndo nilichokuja kukifanya sasa hivi.
Wape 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 maneno yao.
BASATA ni watu ambao wana akili, sio machizi. Kwamba eti nimeenda kusajili lile jina la First Class afu eti wao wakubali walipitishe lile, alafu kumbe kuna bendi nyingine wao wanaijua. Kwa hiyo hiyo bendi kama ilikuwa inaitwa First Class huko mtaani ilikuwa inaitwa, lakini mimi nimekuja kuileta hii bendi. Kwanza nilikuwa sijui hata chochote. Mimi nimeleta hii bendi kwa maana kwamba official utamaduni wanatambua, COSOTA wanajua, BASATA wanatambua kwamba kuna kwamba kuna bendi inaitwa First Class ipo hapa official, kwamba iko chini ya Abubakar Sudi, Prince Amigo, Kiriku 27 number hivyo.
Na unalipia kodi.
Yani safi, tuna mwezi wa 6 naenda kulipia. Kwa hiyo sasa mtu akisema nimekuja kutumia laki, nitamwona chizi huyo.
Machizi.
Nitamwona ana akili mwendazimu, kwa sababu BASATA ndo wanaotoa go ahead ya sanaa msanii yoyote. Kwa hiyo mimi nimejisajili rasmi First Class Modern Taarab. Sikujua kama kuna bendi ilikuwa inaitwa. Nimekuja kusikia juzi tu hapa. Bana, mbona kuna bendi ilikuwa hivi kama kumbe hivyo, mbona hii jina mimi nilikuwa nalo muda mrefu? Kwa sababu nilikuwa na jina nataka kuliita, lakini nikasema siwezi kujiita hivyo, afu mimi nitakuwa na timu ya watu wengi. Ngoja niite First Class. Nikakaa nikalibawabu, nikalichanganua, nikasema poa, nikasonga.
Nimepona maradhi yangu kwa hii tiba maridhawa, zimeondoka kero zangu.
Mke ama mchumba ndo nakuta nyuma yake ndo msaada mkubwa sana. Kwa hiyo hata mimi this time mke wangu ndo finally wa mimi hapa nilipofika mpaka leo natambulisha bendi yangu mpya. Tena natambulisha kistar, unajua kwamba nimeleta watu wanakula dina, tunaongea, tunabadilisha. Yaani hakuna mziki, hakuna nini, ni waandishi wa habari kama wote, safi tu. Mwanangu Dua, wewe unalionaje?
Bwana, na mimi namuunga mkono 100% bwana shemeji, nani? Mama shemeji, kwa sababu bila yeye hatuwezi kwenda mjini, sio?
Bila yeye ni kweli, bila yeye ni kweli kwa sababu yeye ndo mkurugenzi fedha, yeye ndo mhasibu. Lakini mi ndo CEO, ina maana mi ndo mkurugenzi mkuu wa bendi. Kwa hiyo yeye kaamua sasa kumsupport mume wake kwa 100%, yani kaingiza miguu yote mke wangu, Mrs Prince Amigo, Mama Mishi, kaamua kutia miguu yote mizima kwamba sasa oya boy, twenzetu. Safi, na mimi nikasema baridi Mama Mishi, twenzetu.
Wape wape nchi jirani, wape wape vidonge vyao. Haya we baridi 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 baridi, weka tuweke muda wa kazi huu.
Bana, asante sana kwa watu wote maarufu ambao wamejitokeza kuchangia na mthamini, lakini pia asante sana kwako ambao uko nyumbani na ulichukua hatua ya kuingia kwenye simu yako na kutuma kiasi chochote cha pesa kwa ajili ya kampeni ya Namthamini. Ni kampeni kubwa ambayo tuliifanya toka mwaka jana, tunaifanya pia mwaka huu, na hii kampeni inasaidia wanafunzi na watoto wote wa kike sehemu tofauti Tanzania kwa kuwafikishia pedi sehemu na locations tofauti, lakini zile pedi ambazo watakuwa wanazihitaji hata kwa zaidi ya miezi 6. Kila mwanafunzi katika wanafunzi 500 wanapata pedi za kutosha. So nafasi ni ya kwako hii ya kuchangia kupitia Namthamini campaign, right? Of course, kama unatumia Vodacom basi unatumia kulipa kupitia namba ya kampuni ambayo unaandika ni 5594185. Sasa sikia, hiyo ni Vodacom kupitia M-Pesa kwa sababu hii ni namba ya M-Pesa 5594185.
Yeah, yes.
Kama unatuma kupitia Airtel au Tigo unachagua option ya kutuma kwenda mtandao mwingine, alafu unachagua M-Pesa, alafu unaandika hii namba 5594185. Tunawashukuru sana pia wasanii wote ambao walijitokeza weekend hii kutupa support, wakina Shekta, wakina Rocky Baby, Muona bana, wale wote wakina Dogo Janja, wakina Rosary, wote ambao wamejitokeza kutupa support tunashukuru, na wasanii wote wanakaribishwa kushow love, watu wote maarufu, lakini pia kila raia Tanzania, Dar es Salaam anakaribishwa kuleta pedi zozote ambazo anahitaji kuzileta hapa Industrial Area, Mikocheni, EastAfricaTV na East Africa Radio kwa ajili ya kampeni ya Namthamini ambayo kauli mbiu yake mwaka huu ni
Kina Billnass, Shilole, yeah. Nasimama naye sasa. Mambo wahamasishe basi wanaume. Unajua wanaume wamekuwa ni wazito sana kufanya hichi kitu. Wanaume wengi walikuwa wanaona kama ni kitu cha ajabu vile, kitu ambacho huwezi ukakizungumzia.
Okay, basi mimi nachokifanya na dea washikaji zangu wote ambao wananijua ni washikaji zangu, wale ambao nikiwaambiaga wewe mwanangu sina hela ya mafuta wanatumia 20,000 30,000.
Yeah.
This time na wadea waende wakanunue pedi afu wazilete ofisini. Kama unajua wewe ni mshikaji wangu, kanunue pedi zilete ofisini, na unajua ofisini yetu ilipo, si ndio?
Yeah, man.
Fanya hivyo wanangu wote, yani wale wana wa dunia nzima.
Yes. Na wanaume wengine wote, sio nao tu.
Hivyo yani. Kama unajua wewe ni mwanaume.
Ehe, na ni mwanaume ambaye umekamilika, mwanaume ambaye umekamilika, tunakuomba.